Hapa walikuwa wazuri sana, walikuwa na plani nzuri za kuweza kujilinda na wamefanikiwa kwa dakika 90. Ni ubora wetu tu na uimara wa Moses Phiri kuweza kufunga lile goli. Namshukuru Mwenyezi Mungu, muda mrefu hatujapiga saluti, leo tumepiga saluti, tunacheka tu.
Hii inamaanisha nini kwamba mnaingia katika mchezo lakini mnaondoka na alama tatu, na kuna baadhi ya mashabiki walionyesha kama vile kukata tamaa na timu yao?
Ya wanakata tamaa kwa sababu ukweli ni kwamba sio Simba yao ambayo wamezoea na Simba yao ambayo wanaitaka. Simba ina tayari ina status yake, ina quality yake ambayo tayari imeshajitengeneza kwamba anakuadhibu na anakupigia mpira mkubwa, hata ukiwa mpinzani mgumu kiasi gani, lakini ana uwezo wa kukudhibiti na kukupigia mpira mkubwa na kukufunga vile vile. Lakini unakuta mechi inakuwa ngumu, mpinzani anakuwa bora zaidi, anaweza kutuzuia. Kwa hiyo wale mashabiki ambao understanding yao ya football inahitaji zaidi matokeo na mpira mzuri, kuna wakati wanakata tamaa, lakini sisi tunawaambia kwamba huu ndo mpira wa miguu na hii ndo ladha yenyewe halisi ya ligi. Yaani kuna wakati unatakiwa uangalie mechi kwa pressure hivi, alafu dakika 90 filimbi ukisikia unanyanyuka, unafurahi kwamba nimefanikiwa kuondoka na alama tatu ngumu.
Ahmed, ni kwamba ligi imekuwa ngumu ama nyinyi wenyewe kiwango chenu kimeshuka, kiwango cha jambo ambalo linapelekea wapinzani wenu kuwachukulia poa ama kuwapa upinzani mgumu katika mchezo?
Yote ni majibu. Quality yetu ile haijafika kwa ile standard ambayo ya kuweza kutishia. Lazima tuwe ukweli, na ndio maana inakuwa ni ngumu, lakini vile vile ligi imekuwa ngumu. Tazama watu kama Wanamungo hawa, anzia kwa mlinda mlango wao Deo Munish Dida, njoo mpaka huku mbele, ni watu ambao tayari wana experience na hii ligi, ni watu ambao wamesha prove katika timu mbalimbali. Watu kama hao wakikutana na kocha mzuri kama waliokuwa nao Janza, lazima watengeneze ushindani kwenye mechi. Kwa hiyo yote ni majibu. Kuna kitu kimepungua kwenye upande wa quality kwa Simba Sports Club, lakini kuna timu nyingine vile vile zimeongeza ubora wao na ndio maana mechi zinakuwa ngumu.
Mara kadhaa Ahmed, ulikuwa unazungumzia kuhusiana na mahudhurio ya mashabiki wa Simba katika mechi hasa mnapokuwa nyumbani, lakini leo pia tumeangalia tumeona idadi imekuwa ni ndogo. Hii ikoje?
Ya, idadi ni ndogo, idadi ni ndogo, na sio kwenye mechi za Simba tu, kwenye mechi zote za ligi kuu ya NBC Tanzania. Na ndio maana unaona kuna mechi nyingine viingilio ni bure kama unaenda kusali, yani bure free, lakini kwa Simba ndio hivyo. Tunaendelea kuwahimiza mashabiki wetu kuja kuwahimiza zaidi waje uwanjani. Unaweza ukasema factor ya performance sio nzuri na ndio maana hawaji uwanjani, lakini hata ambaye anaongoza ligi vile vile bado watu hawaendi uwanjani kwenye mechi zake. Hata anashika nafasi ya pili kwenye ligi vile vile uwanjani kwake watu wanaingia bure. Kwa hiyo ni tatizo la kitaifa, unaweza kusema hivyo. Mambo yamekuwa ni mengi, lakini mimi nitumie nafasi hii kuomba mashabiki wa Simba, hii ni Simba yetu, haiwezi kupata ushindi pasina support ya mashabiki. Tuje uwanjani.
Ahmed, umepata pointi tatu muhimu leo dhidi ya Namungo.
Ahmed,
Mipango ikoje kuweza kurejea pale kileleni?
Mipango ni mechi inayofuata tarehe 19 dhidi ya Ruvu Shooting, naye ni mpinzani mgumu tunakwenda kucheza naye. Tumemuona jana akicheza na Azam FC, kama sio yalotokea ile mechi ingekuwa ni vinginevyo, lakini yote kwa yote tuna kibarua kigumu Jumamosi, na jukumu letu kama Simba Sports Club ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kupambana kwa dakika 90 na kwenda kuvuna alama tatu. Target yetu wana Simba ndani ya mechi hizi ambazo zimesalia kwa Novemba hii tuweze kuondoka na ushindi katika mechi zote, japo ni ngumu, maana tuna Ruvu Shooting, tuna Mbeya City nyumbani kwao, tuna Polisi Tanzania nyumbani kwao, lakini ubora wetu ndio ambao utatuhakikishia kuondoka na alama 9 katika mechi ambazo zimesalia.
Ahmed, kauli yako ya kwamba kiwango chenu kidogo kimeshuka inadhihirisha kwamba pengine ushindani pia kwenye kuwania ubingwa unaweza kawa ndo bye bye tena.
Raundi ya 11 uweze kusema bye bye. Bado mapema sana. Jukumu letu ni kuhakikisha kwamba, unajua ukishagundua tatizo ni rahisi kulisolve. Sisi tunakiri kwamba bado quality ile ya Simba Sports mnyama ambayo tumezoea bado hatujafikia pale. Tunapambana kuhakikisha kwamba tunarejea katika makali yetu. Kwa hiyo wakati tunapambana kurejea katika makali yetu, na vita inaendelea ya kuwania ubingwa. Bado mapema sana kuzungumzia ubingwa, ni raundi ya 11, bado mechi 19 mkononi.
Ahmed, polepole ndio mwendo. Tutegemee kuiona Simba ikirejea ndani ya ubora wake hivi karibuni.
Yes, na ndio maana tunafanya maboresho makubwa kwenye technical bench. Tumemleta kocha wa magolikipa, kocha bora kweli kweli, Zakaria Shloh, mtu ambaye ana CV kubwa, ana wasifu mkubwa, lakini ana experience ya hali ya juu sana. Yote haya aje waongezee ubora magolikipa wetu, lakini vile vile tunaendelea kufanya maboresho katika maeneo mbalimbali ya benchi la ufundi ili kuirejesha Simba katika makali yake.
Mchakato wa kumpata kocha wa viungo ukoje?
Ndio maana nasema tunaboresha technical staff. Tayari tumemaliza kwenye upande wa goalkeeping coach. Alhamis, Ijumaa, Jumamosi kuna mambo mengine makubwa yatatokea katika nafasi ambazo ziko wazi. Tuendelee tu kunywa mtori.
Maendeleo ya wachezaji ambao kwa majeruhi kama Peter Banda mpaka sasa hivi yakoje?
Peter Banda tumeshatoa taarifa, atakuwa nje kwa muda wa zaidi ya miezi mitatu. Peter Banda atarejea tena uwanjani mwezi Februari. Tumwombee dua kwa Mwenyezi Mungu aweze kurecover kwa haraka.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba, tukutane tarehe 19 hapa hapa Benjamin Mkapa. Tuna shughuli na Ruvu Shooting. Ni mechi ngumu, ni mechi ambayo inamhitaji kila mwana Simba kuunganisha nguvu na kuja kupigania alama tatu.